Naam, asante sana studio. Ni kweli mabinti hao wapatao 132 ambao walitoka katika kambi mbili tofauti, yani Nkuhungu lakini pile kule katika mtaa wa Sogea Mbele, lakini wote hao walikuwa chini ya taasisi ya Al-Habash wakipatiwa mafunzo ya kidini kwa mujibu wa maelezo ya wasimamizi wa kituo hicho. Sasa baada ya kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Dodoma, baada ya kufanya michakato mbalimbali jana alitoa maelekezo mahususi ikiwa ni pamoja na watoto wale kurejeshwa katika makazi yao kwa kukabidhiwa kwanza kwa viongozi wa wilaya. Tunafahamu katika wale watoto 132, watoto 87 walikuwa wanatoka wilaya ya Kondoa, watoto 28 walikuwa wanatoka wilaya ya Chemba, lakini watoto 7 walikuwa wanatoka wilaya ya Dodoma mjini, huku kwa Arusha wakiwa watatu, Chamwino wakiwa mmoja, na hiyo kutimiza idadi ya 132. Sasa kwa wilaya tatu kwa maana ya Dodoma mjini, Chemba pamoja na Kondoa, zoezi hilo lilianza rasmi jana, ambapo kwa taarifa za awali nimethibitisha kwamba wakuu wa wilaya wamewapokea watoto hao ambao wamekabidhiwa kwao, na sasa zoezi ambalo linaendelea kule wilayani ni kwamba wanaratibu namna sahihi ya kuwakabidhi kwa wazazi, lakini pia kufahamu kama kweli huyu ni mzazi anayekuja kumchukua binti yake, kwa maana mambo huenda yakawa tofauti na yanavyokuwa, kwamba anaweza kaja mtu anasema ni mzazi wake lakini sio. Kwa hiyo wanafanya kwanza kujithibitishia kwa taratibu zao ambazo wamejiwekea. Sasa kwa wilaya ya Kondoa zoezi hili limeanza rasmi leo asubuhi, kwa sababu walikabidhiwa watoto wale jana saa 7 usiku. Kwa hiyo utaratibu wa kuanza kuwapeleka kwenye makazi yao bado unaendelea, na hata kesho pia zoezi hilo litakuwa linaendelea, na vivyo hivyo katika halmashauri ya wilaya ya Chemba nayo zoezi hilo linaendelea.